Naomba unyamaze. Hii ni kati yangu mimi na Derrick pamoja na mtoto wetu. Please, naomba utupe nafasi tuzungumze. Nakuomba.
Yaani now ndio umenithibitishia kuwa kweli kichwani kwako hauko smart. Hivi aliyekudanganya unaweza kumfunga mwanaume kwa kumwambia kuwa una ujauzito wake ni nani? Ha? Aliyekuambia kuwa unaweza kurudisha mapenzi ya mwanaume eti kwa kujiegesha ujauzito nani?
Nama, naomba ukae kimya. Please, nakuomba usiongee neno lolote. Naomba tuache tuzungumze kwa amani. Tunakuomba Nama, please.
Kosa gani mpaka ambao unafanya mimi unashindwa kunisamehe? Kitu gani kikubwa hasa ambacho mimi nimekufanyia? Bebu, unajua hivi ambavyo unanifanyia unaniumiza.
Kuumia unapenda mwenyewe tu Nandi. Na labda nikwambie kwa faida yako mwenyewe. Unajua?
Umeelewa vizuri?
Kwa hela gani ulokopo nayo wewe?
Ndio nimekuwa hapa.
Unapaka mkorogo wa kupima, mkorogo wa kijiko unamtisha nani wewe?
Hata kwa maji ya betri.
Unamtisha nani?
Hata maji ya betri, hata maji ya betri.
Nani? Sasa nisikize nikwambie, mtoto wangu mimi nitapata. Umenielewa? Mimi ndio Kivu. Nitampata mtoto wangu. Iwe kwa timbwili hapo uwanjani, kucheza segere, kufanya nini? Hata kwa nguvu za dola. Mwanangu nitampata. Upo? Nampata mtoto wangu.
Kamwambie baba yake kama alikuwa na akili timamu, sio za mwamwa, sio za mbovu, sio matunguja, angekuja yeye hapa tuje kumuona vizuri kama anahitaji mtoto. Lakini sio kama wewe kikaragosi wewe, sio wewe mwenye miguu kama wa Kirosa uje hapo nisimamie mbio mbio.
Wewe nisikilize, haya yote kasakata dei.
Sawa?
Alipokutoka huko mwana mbaya ulipokuwa unakufa njaa ndio kayataka. Lakini usijali, nitakunyoosha wewe.
Ndugu yangu hapa nimekwambia.
Nitakunyoosha.
Fikisha salamu, utabaki kula mpaka mwisho wa albamu itaisha.
Wewe nitakunyoosha bwana, usinitishe.
Hapa mtoto upate.
Unitishi kwa lolote, mtoto wangu nikiamua kumpata nampata.
Haya.
Ndio maana wamenileta.
Fanya.
Wananijua vizuri.
Nakujua, asante, asante baba.